Wana wa Israeli kutoka Misri walivuka bahari ya Shamu kwa ushindi. Mungu aliwapigania kwa nguvu zake, walipiga kelele za shangwe na furaha nyingi. Wana wa Israeli kutoka Misri walivuka bahari ya Shamu kwa ushindi. Mungu aliwapigania kwa nguvu zake, walipiga kelele za shangwe na furaha nyingi.
Kwa mbali waliona majeshi ya Farao, walipiga kelele, walilia sana. Musa akawaambia, acha kulialia, mwangalieni Mungu, yeye atawashindia. Mungu alimuuliza Musa akamwambia, una nini mkononi mwako wewe Musa, Musa, Musa? Musa akamwambia, nina fimbo hii. Mungu akamwambia, huyo ndio ukombozi wako. Akamwambia, piga maji, maji, maji yakagawanyika, kukawa njia kuu. Wana wa Israeli waliweza kuvuka kwa ushindi mkubwa, wakashangilia, wakaimba sana, wakashangilia, maana Mungu ametenda. Hey!
Wana wa Israeli kutoka walivuka bahari ya Shamu kwa ushindi.
Misri, Mungu
Mungu aliwapigania kwa nguvu zake, walipiga kelele za shangwe na furaha nyingi.
zake Baba. Wana wa Israeli walivuka bahari ya
Kutoka walivuka bahari ya Shamu kwa ushindi.
Kwa ushindi Mungu aliwapigania kwa nguvu zake Baba.
Walipiga kelele za shangwe na furaha nyingi.
Hey! Mungu aliwaambia wana wa Israeli, hao maadui mnaowaona hamtawaona tena. Ndipo maadui walikuja kichwa kichwa, hey! Waliweza kuvamia taifa la Israeli. Hawakujua kwamba Mungu yuko upande wa Israeli. Wao walidhani kama watafanikiwa njia zao. Walipoingia tu, bahari ikawameza, bahari ikawamaliza wote wakafa. Ndipo wana wa Israeli waliposhuhudia mambo makubwa kutoka kwake Mungu wetu. Mungu wetu anapigana, Mungu wetu ni mshindi, Mungu wetu ni wa maagano milele. Mungu akisema amesema, akisema amesema, atatutetea milele mbele za maadui zetu. Yeye Mungu ni mshindi, yeye Mungu ni mwema, yeye Mungu hatatuacha milele yote. Woo! Mungu wetu ni mwema, yeye yuko karibu kuliko hata mavazi tunayovaa. Mungu wetu hafananishwi hata na mzazi.
Atarudi.
Yapo mambo mengi sana yanaashiria kwamba Yesu yuko mlangoni.
Yuko mlangoni.
Siku hizi ni za mwishoni. Oh, oh, oh.
Ni siku za mwisho.
Hizi za mwisho
Siku za mwisho, siku za hatari.
ni siku za hatari, wapendwa, tujihadhari,
Oh, oh, oh.
tuwe makini sana.
Yaliyotabiriwa
Yaliyotabiriwa
na manabii wa kale, Yesu nao mitume.
na manabii wa kale, Yesu nao mitume,
Sasa
sasa yanatimia.
siku hizi za mwisho ni siku za hatari, wapendwa tujihadhari.
Hizi za mwisho ni siku za hatari, wapendwa, tujihadhari,
Oh,
tuwe makini sana.
yaliyotabiriwa
Yaliyotabiriwa
na manabii, Yesu nao mitume, sasa yametimia.
na manabii wa kale, Yesu nao mitume, sasa yanatimia.
Oh.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kujisifu wenyewe, wasio safi, wasio shukrani, wasiopenda wakwao. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kujisifu wenyewe, wasio safi, wasio shukrani, wasiopenda wakwao.
Watu wameona kwamba dunia ni ya kwao, watu wameona kwamba wataishi duniani milele, kwamba Yesu amechelewa hawezi kurudi. Kumbuka mwanadamu we.
Una muda mchache wa kuishi duniani kabla Yesu bado hajarudi. Kumbuka kifo kinakungoja, utakwepea wapi? Utende mema, ni lazima utende mema.
Yesu alikuja duniani atukomboe sisi, na ndio maana alikufa msalabani atuokoe sote. Yesu alisema naenda kwa Baba kuandaa makao ili nilipo nanyi muwepo. Mungoje Bwana akirudi atupeleke mbinguni. Umungoje Bwana akirudi atupeleke mbinguni.
Kanisa la Mungu lipo karibu kuchukuliwa na Yesu mwenyewe, twenda nalo.
Kanisa la Mungu
Kanisa la Mungu lipo karibu kuchukuliwa na Yesu mwenyewe, twenda nalo mbinguni.
na Yesu mwenyewe. Oh, ni hatari, ni hatari kubaki wakati.
Ni hatari, ni hatari sana kubaki wakati kanisa limeenda.
Oh, ni hatari, ni hatari.
Ni hatari, ni hatari sana kubaki wakati kanisa limeenda.
Oh, oh, ni hatari, ni hatari kubaki wakati. Kanisa la Mungu ni hatari, ni hatari kubaki wakati. Oh, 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 ni hatari, ni hatari kubaki wakati. Kanisa la Mungu ni hatari, ni hatari kubaki wakati.
Makofi na vigelegele.
Wapendwa wote tupendane, tusijejuta kwa maisha ya kesho. Wapendwa wote tupendane, tusijejuta kwa maisha ya kesho. Hata kwa wale wanaokudharau, wapende wote, utapata thawabu. Hata kwa wale wanaokudharau, wapende wote, utapata thawabu. Yesu kasema, penda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Yesu kasema, penda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Ufuateni upendo wa kweli na kuzitaka karama za rohoni. Ufuateni upendo wa kweli na kuzitaka karama za rohoni. Nijaposema kwa lugha za wanadamu, kama sina upendo sawa na bure. Nijaposema kwa lugha za malaika, kama sina upendo sawa na bure. Nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Nitoa mali zangu niwape masikini, kama sina upendo si kitu mimi. Hata nikijitoa nikaungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Tena kwa watumishi wa Mungu hawa CAG.
Tunakushukuru Mungu Baba Mwenyezi kutuwezesha kufika siku ya leo. Tunakushukuru Mungu Baba Mwenyezi kutuwezesha kufika siku ya leo.
Tunakushukuru Baba yetu mchungaji kwa maombi yako zaidi kutuombea. Tunakushukuru Baba yetu mchungaji kwa maombi yako zaidi kutuombea.
Aipandishe huduma yako Baba yetu, familia yako ibarikiwe.
Baba akubariki na huduma yako aiinue. Baba akubariki na huduma yako aipandishe.
Sababu ya Baba Ezekiel Magola. Vijana leo, vijana leo, ametufunza vyema, tumeonywa vyema. Twawashukuru wazee wetu wa kanisa.
Kesho yako ikifika utainuliwa,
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 utainuliwa. Kesho yako ikifika,
kesho yako ikifika,
utainuliwa, utainuliwa,
utainuliwa, utainuliwa,
utainuliwa. Kesho yako ikifika, Bwana atakuinua.
kesho yako ikifika, Wewe umngoje Bwana, tena uwe hodari. Kesho yako ikifika utainuliwa. Wewe umngoje Bwana, tena uwe hodari. Kesho yako ikifika utainuliwa,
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 haijalishi ni wakati gani,
utainuliwa,
Tena.
Yona mwana wa Mitai, neno la Bwana lilimjia kusema, nenda Ninawi. Yona, Yona, Yona mwana wa Mitai, neno la Bwana lilimjia kusema, nenda Ninawi. Bwana akamwambia Yona, nenda nchi ya Ninawi ukaihubiri Injili, maana nimeona maasi yameongezeka. Bwana akamwambia Yona, nenda nchi ya Ninawi ukaihubiri Injili, maana nimeona maasi yameongezeka. Yona kuelekea, oh, akapanda kuelekea huyo Yona kuelekea, oh, akapanda kuelekea, kuelekea, oh, akapanda kuelekea.
Ndipo Bwana akatuma upepo mkali kwenye ile bahari, dhoruba ikawa kali, ikavunja hata ile meli. Ndipo Bwana akatuma upepo mkali kwenye ile bahari, dhoruba ikawa kali, ikavunja hata ile meli.
Manahodha na watu wote waliokuwamo wakapiga kura. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakamuuliza, je, tukutende nini? Naye akasema, nitupeni tu kwenye hii bahari, na tayari samaki alikuwepo akammeza. Wapendwa, wito ule Tusije.
Amen, amen. Makofi tena, makofi tena kwa hawa ndembezi.
Mimi ninasafiri safari ndefu ya imani, shida, tabu na majaribu nitavumilia. Kweli mimi ninasafiri safari ndefu ya imani, oh, shida, tabu na majaribu nitavumilia. Majaribu kama kipimo cha imani yangu, oh. Bwana ataifanya njia na kuninusuru, hey. Japo mateso ya mwenye haki nayo ni mengi, oh. Mkono wa Bwana uninusuru na hayo yote, hey. Majaribu kama kipimo cha imani yangu, hey. Bwana ataifanya njia na kuninusuru, hey. Japo mateso ya mwenye haki nayo ni mengi, oh. Mkono wa Bwana uninusuru na hayo yote.
Natamani ng'ambo, ng'ambo ya pili ya bahari, univushe leo, uninusuru na hatari. Naitamani ng'ambo, ng'ambo ya pili ya bahari, univushe leo, uninusuru na hatari.
Mbele yangu kuna bahari, nyuma majeshi ya Farao. Uninusuru leo na hali zote za hatari. Mbele yangu kuna bahari, nyuma majeshi ya Farao. Uninusuru leo na hali zote za hatari.
Naitamani ng'ambo, ng'ambo ya pili ya bahari, univushe leo, uninusuru na hatari. Naitamani ng'ambo, ng'ambo ya pili ya bahari, univushe leo, uninusuru na hatari.
Mbele yangu ninaona kiza kwa shida, tabu na majaribu, ninakuomba leo uninusuru na hatari. Mbele yangu ninaona kiza kwa shida, tabu na majaribu, ninakuomba Yesu uninusuru na hatari. Watesi wangu na maadui wanijadili mchana kutwa, wakijadili hali yangu ilivyokosa matumaini. Maadui na watesi wangu wanisimanga mchana kutwa, wakijadili hali yangu ilivyokosa matumaini. Nimekosa tumaini, amani naye kanikimbia, madeni, shida na njaa vimekuwa ni wimbo wangu. Nimekosa tumaini, amani naye kanikimbia, madeni, njaa na tamaa vimekuwa wimbo wangu. Nikivuka ng'ambo nitaimba wimbo mpya, nikivuka ng'ambo nitaimba wimbo wa Bwana. Nikivuka ng'ambo nitalisifu jina lako, Nikivuka ng'ambo nitayataja matendo yako. Nikivuka ng'ambo nitaliimba jina lako. Nikivuka ng'ambo nitakusifu milele yote. O, nikivuka ng'ambo nitakusifu kwa shangwe kubwa. Nikivuka ng'ambo nitalisifu jina lako.
Tukivuka ng'ambo tutaimba wimbo mpya. Makofi tena.
Kwa mfano wake,
Vigelegele kwa revival.
Litakalotushinda, maana kwake Mungu wetu yote yanawezekana kwake, tukiwa pamoja na Mungu hakuna litakalotushinda, maana kwake Mungu wetu yote yanawezekana kwake. Pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Baba tutatenda makuu, pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Baba tutatenda makuu, pamoja
Pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Roho tutatenda makuu, pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Roho tutatenda makuu.
na Mungu Baba, pamoja na Roho wa Mungu, pamoja na Mungu Baba, na Mungu Baba, pamoja na Roho wa Mungu, pamoja. Eliya akiwa na Mungu aliomba moto ukashuka. Daudi akiwa na Mungu, Daudi alipiga Goliati. Eliya akiwa na Mungu aliomba moto ukashuka. Daudi akiwa na Mungu, Daudi alipiga Goliati. Pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Baba tutatenda makuu, pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Baba tutatenda makuu, pamoja
Pamoja na Mungu tutatenda makuu,
na Mungu Baba,